Patikana kwa njia ya msalaba huu. Hivyo tunasali na kuheshimu msalaba huu kwa sababu ndiyo chombo chetu cha imani, ndicho chombo alichotumia Yesu kukuza imani katika Agano Jipya. Basi kabla ya kuanza kusali na kuabudu mbele ya msalaba huu, tusali ile sala ya Jubilei. Sali sala hiyo ya Jubilei, pia na nyuma yake kuna sala ya rehema mbele ya msalaba. Sawa eh? Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Sala ya Jubilei 2025.
Baba uliye mbinguni,
imani uliyotujalia kwa mwanao Yesu Kristo ndugu yetu, iamshe tena ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako, na mwali wa upendo unaowashwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu uweze pia kuamsha ndani yetu tumaini lenye baraka la kuja kwa ufalme wako. Neema yako itubadilishe kuwa wakulima wenye bidii wa mbegu za Injili zinazofanya ubinadamu, ulimwengu na uinuke kwa tarajio la uhakika la mbingu mpya na dunia mpya. Nguvu za uovu zikishindwa, utukufu wako udhihirike milele. Neema ya Jubilei iamshe tena ndani yetu mahujaji wa matumaini, wenye kutamani hazina za mbinguni, na kumwaga juu ya dunia yote furaha na amani ya mkombozi wetu. Kwako ee Mungu mbarikiwa wa milele, sifa na utukufu milele na milele. Amina.
Sala ya rehema mbele ya msalaba.
Ee Yesu mwema na mtulivu sana, ninapiga magoti mbele yako, ninakuomba na kusihi kwa roho yangu yote, utie moyoni mwangu nuru ya imani, nguvu ya matumaini na moto wa mapendo.
Unijalie majuto
ya kweli na dhambi zangu, na kusudi imara la kuongoka.
Kwa sikitiko na uchungu sana, ninatazama majeraha yako matamu na kuyafikiri moyoni mwangu. Ninakumbuka maneno ya Nabii Daudi aliyosema juu yako, Ee Yesu mwema, wamenitoboa mikono na miguu, wamehesabu mifupa yangu yote.
Amen.
Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria Konsolata, Bikira Maria afya ya wagonjwa, tumsifu Yesu Kristo.